Mungu ni mkubwa, lakini si mkubwa kwa kila mtu. Kwa mwingine ni mkubwa, kwa mwingine sio mkubwa. Ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako ndio udogo wa adui zako. Ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako ndio udogo wa matatizo kwenye maisha yako. Mungu akiwa mkubwa kwenye maisha yako, maana yake hakuna kingine kikubwa cha kumzidi Mungu. Hakuna tatizo kubwa la kumzidi Mungu. Kwa nini leo matatizo yamekuwa makubwa kwa watu? Ni kwa sababu Mungu si mkubwa kwao. Mungu amekosa nafasi ya ukubwa kwenye maisha yao. Mchawi ndo amekuwa mkubwa. Yule unayemwogopa sana ndio mkubwa kuliko Mungu ambaye unasema unamtaja. Kuna mtu anamuogopa mganga wa kienyeji, lakini hajawahi kumwogopa Mungu. Kuna mtu anamuogopa mchawi kwenye familia, lakini hajawahi kumwogopa Mungu. Maana yake huyo unayemwogopa ndio anachukua nafasi ya ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako. In other way, huyo ndio Mungu. Mungu inabidi awe mkubwa kwenye maisha yako ili vingine vyote viwe vidogo, ili vingine vikose nafasi. Siku utakapomfanya Mungu ni mkubwa, vingine vyote vinakuwa vidogo. Siku utakapomfanya Mungu ni mwenye nguvu kwenye maisha yako, vingine vinakuwa dhaifu. Siku utakavyomuinua Mungu juu sana, vingine vyote vinakuwa chini.
Oh yes. Amen.